Tokea umekiona? Umekiona kilichotokea? Usinishike hivyo mke wangu. Wewe ndo unapaswa unilinde mimi.
Nikamshike nani sasa mimi?
Mimi nimekuoa wewe unilinde. Na serikali inasema mwanamke ndo first lady, lady first. Sasa sikiliza, nenda kafungue mlango wewe.
We, mimi, we ndio mwanaume unatakiwa.
Haku.
Ndani.
Ngoja nione, ngoja nione.
Wewe ndio mwanaume, nenda kafungue.
Kwa kweli. Tangulia basi mke wangu.
Mimi nipo nyuma yako.
Nisikilize.
Mimi kila ukitoa hatua mimi nakanyaga.
Nisikilize. Unafika pale, unafungua mlango, unasema mume wangu tayari, mimi shwa ndani.
We.
Basi tuombe Mungu, Mungu atusaidie, mimi twende tukafungue, sawa? Tuombe Mungu. E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba Baba, haya mazingzong, haya mashetani yauwe. Hakuna pasiwe kuabudiwa zaidi yako wewe Mwenyezi Mungu. Hawa mashetani uchawi tunavunja kwa nguvu zako Allah.
Eh.
Mwenyekiti ndio msaada kwako.
Mwenyekiti unaitwa.
Mwenyekiti ni wewe.
Wewe ndio mwenyekiti.
Mwenyekiti nisaidie, mwenyekiti please. Hapana mwenyekiti, hapana. Siwezi kukuachia mwenyekiti, hapana. Mwenyekiti tumekuchagua ili utusaidie.
Wewe.
Mwenyekiti hapana, please. Mwenyekiti naomba msaada wako.
Wewe usimkabe sana.
Unakaa unanikumbatia kumbatia utafikiri mimi kama unapaswa kunikumbatia sio wewe. Wewe ni mwananchi tu, una ruksa ya kunikumbatia mimi.
Sasa unategemea kama utusaidie wewe tusaidie. Atusaidie nani?
Nisikilize. Sawa, wewe ni raia mwema, kuna unachotakiwa ukifanya hapa, nenda kafungue mlango.
Akafungue mlango.
Akafungue huyu hapa. Huyu hapa akafungue.
Wewe ndio mwanaume, wewe ndio mgeni.
We, mke wangu aende. We.
Mwenyekiti, uliahidi kwamba utatusaidia popote pale. Naomba ndio ukatusaidia kufungua mlango.
Kila mtu ajisaidie mwenyewe. Cha msingi nisikilize. Wewe mbele, mke wangu nyuma, mimi katikati. Dereva, kondakta.
Mama katikati. Baba katikati. Tangulia.
Unafungua mlango pale tunakimbia shwa. Mimi nikishaingia mule ndani, nikitoa muhuri hivi shetani asogei. Nagonga muhuri.
Tangulia basi ukagonge muhuri.
We.
Wewe tangulia ukafungue mlango. Wewe mbona kiburi?
Twende sasa mwenyekiti. Twende. Twende mke wangu. Mungu wangu tusaidie, mjumbe katukimbia, asije kakimbilia.
Usimvute sana.
Oh, rafiki yangu, unajua mwanangu, mpaka leo hii mimi siamini kwamba jana kitokea pale. Yaani nimeshangaa tu kitu paa kimetua hapa, yaani nikashindwa kabisa kujielewa. Rafiki yangu, yaani mimi tangu nimefikisha umri huu sijawahi kuona tukio kama lile. Wewe unaonaje rafiki yangu?
Ndugu yangu sikia nikwambie, sio wewe tu, hata mimi. Yaani mimi nishazoea kuona kwenye mamovie tu, movie za Nigeria, mtu anakatwa kichwa, lakini live anatokea mchawi. Kwa kweli siamini ndugu yangu.
Yaani from nowhere kitu kikatua, yaani mpaka nikashindwa cha kufanya. Nimekosa mpaka kukimbilia.
Mimi mpaka naanza kujilaumu, bora ningeenda zangu kwenye kubeti, lakini nimeenda kwenye kikao dakika za mwisho nakuja kutokea mauzauza kama yale.
Sasa mimi najiuliza, ina maana hili tukio limetukuta kijiji kizima au ni watu tu ambao tulikuwa pale kwenye kikao?
Kwa kweli mimi mwenyewe hata sifahamu. Hichi kijiji sasa hivi kimevamiwa.
Sio sema kweli ndugu yangu, kimevamiwa. Sasa tutafanyaje rafiki yangu?
Hapa hakuna cha kufanya. Kama mwenyekiti kaweza kutukimbia sisi wananchi wake, hapa kila mmoja apambane na hali yake.
I see. Yaani paka sielewi.
Hilo tuliweke mabano.
Ila mimi na mashaka.
Hiki ni kifo. Kifo hakina huruma
Kabisa.
Bana, ndugu yangu, huyu bi mkubwa anatuandama sana. Katokea yani, aisee, yule bi mkubwa na roho mbaya yule nyungu. Katokea mbele ya watu wote. Yani kazilisha kwamba yeye yuko Mako Dinda,
Pako stamina.
bendera chuma,
Mlingoti chuma, chuma.
upepo Katokea yani hakuna giza mbele ya watu, kweupe.
Na kwanza huyu anataka kujifanya yeye anataka kuizidi serikali.
Lo.
Na sijui amejiamini nini bwana.
Bwana mimi mwenyewe nashangaa.
Wewe ni mjumbe huyu anataka kuizilishia serikali iamini uchawi upo. Anataka kuiaminisha serikali uchawi upo.
Serikali yenyewe imerogwa. Wewe umerogwa, mimi nimerogwa. Wote umetoka. Wewe umetoka danja. Mimi basi pale nilipomuona tukasema, hapa kuna walakini hapa.
Nikaona sasa nikitaka kunyanyuka mimi mwenzio na kitambi mzito, nikaona bora ni danje tu kwa muda.
Mzito. Shwa.
Shwa, nikapiga pale sleeping in the world. Shwa, kajitokanga niko pale chini pale. Nasikilizia juu kwa juu. Nikaona yeyu hayupo. Nikaita bi mkubwa. Mama mkwe. Kaangalia huku na huku, huku na huku simuoni. Kwa hii mama mkwe umesepa, ndo nikanyanyuka. Bila hivyo.
Na mimi niseme jambo. Na yeye hajatushinda sisi. Na mimi usione nimekaa kimya, natafuta mbinu mpya na mbinu mbuni mpya kwa ajili ya kumshambulia.
Sasa mimi unajua hapa wakati mwingine lazima tukae kimanjegeka manjegeka.
Ni kweli, ni kweli.
Ushangaa umekula mbata hii.
Ni kweli.
Ba, mama, unaulizwa ulikuja na mama yako, ulikuja peke yako hapa. Kwa hiyo lazima uwe makini kidogo uweze kuangalia angalia mipango inapokwenda. Mimi bwana na wazo. Na wazo Mimi na wazo kubwa.
Lipi?
Na wazo kubwa mzee wangu.
Usalama upo.
Naongea kwa timing.
Usalama upo baba.
Naongea kwa timing. Sasa baba, mimi nilichokuwa naona dawa ya moto ni dawa ya jeuri kiburi.
Moto. Jeuri, kiburi.
Sasa hapa baba, mimi nilikuwa nataka tuende kwa mganga.
Ha?
Amba mshwadina.
Baba, yani baba hapo umewaza. Hapo umewaza mzee wangu. Hapo umefikiria. Na ndio maana mimi nikikaa na watu wangu walionizunguka katika chairman nagundua kabisa mjumbe ana ubongo wa kufikiria vitu kwa wepesi na uharaka.
Kwa mganga baba tukamnyoshe.
Mjumbe umewaza. Mjumbe umenena. Mimi niseme kwamba tuondoke. Tufanye haraka baba.
Twende baba.
Sasa nisikilize, unapajua?
Kwa mtaalamu. Sasa mimi nitakwambia itakuwa sehemu ambapo sipajui. Yaani mimi mwenyewe shenda na mambo yangu ananifanyia naenda tawile.
Basi tuondoke.
Mustafa, shehe wangu twenzetu. Twende kwenye shughuli.
Na wasikilizeni.
Bwana wewe, bwana mganga. Samani. Mganga. Sisi tumekuja tuna shida. Shida yetu mganga. Sisi baba uki kigagula ili nyungu linatusumbua. Kila tunachokifanya limetokea. Kila jambo tunataka tufanye, yani sisi ndio tumeonekana tumekuwa viele. Yani sasa kijiji kizima sisi ndio wenye matatizo. Hapo mwenyekiti una la kuongezea?
Anachokizungumza mjumbe yuko sahihi. Na mimi nimekuja hapa kwa sifa zako. Inavyosemekana wewe hakuna kitu ambacho kinashindikana kwako. Wewe ndiye yule mganga ambaye miaka ya 90, miaka wa Korea, miaka ya kina Mfalme Jumong, umeenda pale ukakuta shida ya chumvi, ukatatua, ukaita Uvinza hii hapa, wakaanza kutumia chumvi. Kwa hiyo mimi na uhakika na hichi ambacho nakifanya, si ndivyo bwana mjumbe? Kwa hiyo sisi tunachokitaka tumwaibishe, eh? Tumwaibishe huyu nyungu, akamatwe, ikiwezekana achinjwe hadharani. Ndio tunachokitaka sisi, tumzalilishe.
Azalilishwe. Azalilishwe kama sisi anavyotudhalilisha.
Azalilishwe, alivyotudhalilisha.
Hivyo baba mzazi.
Mimi nimewaelewa.
Mganga.
Nimewaelewa. Ninaweza kazi yenu kuirekebisha vizuri sana. Lakini mtu mwenyewe huyu ninavyomuona hapa. Sasa nataka nyinyi mnihakikishie. Na nielewa. Anafanania hivi.